Masuala ya siasa. Siasa za urithi Garissa mjini zimewavutia wagombea wengi, huku koo nyingi zikifanya mchujo kuibuka na mgombea mmoja thabiti kuwania kiti cha ubunge. Ukoo wa Alwayan ndio wa hivi punde kuamua atakayebeba bendera yao katika uchaguzi mdogo wa Januari. Mchujo huo wa kiukoo ulianza baada ya tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kutangaza uchaguzi mdogo wa maeneo bunge ya Garissa mjini na Kandara kuwa tarehe 5 Januari mwaka ujao. Mwanahabari wetu Yusuf Mat Abdi anatupakulia taarifa hii.
Maeneo ya kaskazini mashariki ambako wengi na wafugaji hutumia demokrasia ya maridhiano kila msimu wa uchaguzi unapowadia. Hivi majuzi baada ya aliyekuwa mbunge wa Garissa mjini Aden Duale kujiunga na serikali kuu kama waziri wa ulinzi, wagombea kadhaa wanamezea mate kiti hicho. Wazee wa ukoo wa Aulihan wamemuidhinisha Nasir Jofle kubeba bendera ya ukoo huo katika uchaguzi mdogo baada ya mashauriano. Jofle alipigwa muhuri na wazee 9 kutoka ukoo wake kuwania ubunge wa Garissa mjini kwa mara ya 4. Wakiongozwa na sultani wa ukoo wa Aulihan, wazee walisema kwamba baada ya kupiga msasa orodha ya wagombeaji wa ukoo walioonyesha azma ya kuwania kiti hicho, waliamua kumpa Jofle idhini.
Tumeita hawa vijana watatu na tumewachukua wilaya ya kwamba sisi wazee tukifika conclusion, that is final. Na mimi najua tu wengine walikuwa wanasema uongo. Mimi najua tu moja mbili naweza ongea kando, msisikie. The verdict of Ulan, this is final.
Wazee hao wa kiukoo hasa hutazamwa kama nguzo ya kukata kauli ya watakaowania nyadhifa za siasa. Katika uchaguzi wa Agosti 9 mwaka huu, Nasir Jofle aliibuka nambari 2 nyuma ya aliyekuwa mbunge wa Garissa mjini Aden Duale baada ya kuzoa kura zaidi ya 5,700.
They said a journey of 1,000 miles starts with a single step. Of course, we know we have started this journey before, but today, for the by-election of Garissa, we are starting our journey today, and we are starting on the right foot with our elders led by our Mzee.
Wagombea wengine ambao walichujwa na mpango wa wazee wanatarajiwa kuweka kando azma yao na kumuunga mkono mgombea huyo kwa niaba ya ukoo wa Aulihan. Ukoo wa Audhak pia unatarajiwa kufanya mchujo wake na kumteua mgombea wao kujaribu kuhifadhi kiti hicho, kwani Duale alikuwa kutoka ukoo huo. Yusuf Mahat Abdi, NTV, Garissa.